Siku 32 tangu kuungua kwa soko la Kariakoo kumeibua mvutano kati ya wafanyabiashara wa mazao waliohamishiwa katika soko la Machinga Complex na serikali, huku wafanyabiashara hao wakitofautiana miongoni mwao. Mvutano huo umeibuka baada ya baadhi yao kurudi Kariakoo, hivyo waliobaki kulalamika kwamba wanakosa wateja kutokana na uamuzi huo wa wenzao. Wakipiga stori na Mwananchi Digital, wafanyabiashara hao wamedai kuwa biashara ni ngumu katika soko la Machinga hadi kupelekea bidhaa zao kuharibika na kuiomba serikali kuliangalia swala hili.
Naitwa Hasani Salimu, ni mfanyabiashara wa kabichi Kariakoo. Biashara ya kabichi nilikuwa nauza takribani gunia 1.5, gunia 2, lakini sasa hivi hapa tumekuja tunauza nusu hapo, lakini haitoki. Na wenzetu ambao wako kule zaidi ndo wanaotuumiza ambao wako Kariakoo, lakini wote wangekuwepo wako huku, basi alhamdulillah, huenda wateja wote wangekuja huku. Tunaiomba serikali tusaidie katika wale ambao wako kule watuletee huku, ambao wako Kariakoo kule watoke Kariakoo waje huku, huenda ikawa biashara ikawa nzuri.
Mimi naitwa Neema Matthew Akio, mimi nauza parachichi. Kwa kweli sasa hivi ni changamoto kwa sababu wateja waliokuwa Kariakoo sasa hivi huku hawaji. Wateja wengi tulikuwa tunategemea wanatoka makazini ndo wanapita sokoni pale wanachukua mizigo, lakini huku kunakuwa mbali kutokana na usafiri. Bidhaa zinakuja zinakaa mezani zinaoza kwa sababu ya mzunguko unakuwa hamna. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, biashara hazitoki. Tulikuwa tunaiomba serikali kwamba iwahamishe watu wote waliobakia Kariakoo, wote waliozunguka barabara za Kariakoo, ili waweze kurudi sokoni hapa tuweze kufanya biashara kwa pamoja. Wateja wakipita kule wakikuta hamna bidhaa watakuja huku, lakini kutokana na wateja wafanya biashara wamepanga biashara barabarani kule, inakuwa ni changamoto, hawafiki huku.
Mimi naitwa Mama Abdurazaki, niko hapa katika soko la Machinga Complex, ni muhanga kutoka soko la Kariakoo. Wateja bado hawajaanza kuja kwa wingi, ni mmoja mmoja, ni wachache wanaokuja, ila kwa tegemeo letu endapo tutaendelea hivi na wale wenzetu ambao wako Kariakoo watakaporudishwa wote, tukiwepo hapa tutafanya biashara.
Wakati upo kule soko la Kariakoo ulikuwa una uwezo wa kuuza nyanya kiasi gani na hapa imekuwaje?
Kule Kariakoo nilikuwa na uwezo wa kuuza boksi 2, boksi 3. Kwa sasa hivi hapa nauza boksi 1 na haliishi.
Tunaambia serikali wahamishe wale mabwana wote tukae sehemu moja. Wote tukae sehemu moja. Sasa unaona kule wale kule wakifanya biashara Kariakoo wakija wanatucheka. Sasa unaona meza hizi hapa wote tuko nao wote hao. Wote tuko wote pamoja. Lakini wenzetu wote wamerudi huko. Sasa kidogo imetupa sana changamoto. Tupo katika hali ngumu sana. Wateja hamna kabisa na tunavumilia ndio hivyo. Labda tukijengea paa labda naweza wakaja wengine. Kwa sababu hata zoezi letu kidogo limesimama, tufahamu tatizo ni nini. Toka Jumapili kwa sababu wamemaliza mabwana juu hapa Jumamosi. Sasa tulitegemea labda jana juzi Jumatatu wataanza ujenzi hapa. Sasa tunashangaa mafundi wanakuja tu wanakaa. Sasa tufahamu tatizo ni nini mpaka sasa hivi.
Wakitoa sababu zilizowafanya watoke soko la Machinga Complex na kurudi kwenye soko la Kariakoo, wafanyabiashara hao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Mama Samueli, maarufu kama Mama Samueli, ila jina langu kamili ni Elis Ernesto Kiungo. Ni mfanyabiashara wa Shimoni Kariakoo. Baada ya soko kuungua, walitupangia twende Machinga. Mimi kwa kweli ilikuwa kwangu ni changamoto, kwa sababu wateja wote hawataki kwenda Machinga na wengine hawakujui Machinga. Wanakuambia kwamba kwani mama tunatuuzia nyanya? Ndio. Hapa Kariakoo hamna nyanya, zipo. Sisi Machinga hatuji, sababu kule tunanunua na kwako pia tunanunua. Sisi tunaishia Kariakoo. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa. Tumeenda kule tumeshinda kule, tunauza sado moja kwa siku. Je, dalali nampa nini? Nyumbani nakula nini? Pale pale na watoto wanaenda shule, nawachia hela ya shule. Nyumbani niache hela ya kula. Si wengine sasa hivi wanawake ndio tumeshikilia familia. Sisi kama sisi kwetu imekuwa ni changamoto nzito, hatuelewi tunaishije.
Tunaishije? Changamoto, hamna wateja. Yaani lile soko wafanyabiashara kama wafanyabiashara tumeenda kama kwenda, lakini nilipoona changamoto imezidi, boksi moja unauza wiki nzima. Je, dalali unampa nini? Inaumiza, inaumiza. Ndio maana tumetoka kule tumekuja. Mimi ni mmojawapo ambaye nilipangiwa machinga ya mtaa wa Lindi kule, lakini nimeshindwa. Ili lazimu niwahi saa 9 ya usiku nije hapa niwahi kikilaka niuze angalau hapa, hata angalau tunauza hata sado mbili tatu, hata watoto wetu wanaishi, watoto wetu wanaenda shule, lakini kule hamna wateja dada, hamna. Natamani nilie, hamna hata fungu la 1000 kama hilo hamna kuuza. Yaani tunaenda tukimwaga boksi moja wiki nzima. Ni changamoto dada. Ni kweli sisi mama tumetia mgomo wa kwenda, tumekubali kwenda, meza zetu ziko kule, lakini tumeona changamoto, maisha ni magumu, sio kama unavyojua. Ni changamoto nzito. Tunawaheshimu viongozi wetu kweli, wametupeleka kule, lakini ni changamoto. Kwa hiyo mimi kama mimi mwanamke ambaye nilikuwa nikifanya biashara mle, kwa kweli naomba serikali na Mungu awasaidie, watuonee huruma, Mungu awaguse, awatumie, watukarabatie soko, turudi mle.
Jina langu naitwa Zahara Musa Pazia. Ndio changamoto ndio kama hii tunavyonyanyasika. Ndio kama hivi tunafukuzwa, machinga tumeenda, biashara hamna, ndio maana tumerudi huku. Hela hamna kule, unakaa toka asubuhi hujauza chochote. Ndio kama hivi tukarudi hapa Kariakoo, na hapa Kariakoo vile vile tunanyanyasika, ndio maana kama hivi. Hatuna mtu wa kutusaidia nini, tunafukuzwa, ndio kama hivi, hatuna mengi ya kuongea. Kama mtusimamie kama nyinyi hapa, ndio kama hivi tunanyanyasika, hatupati hata senti 5. Ndio kama hivi. Sasa tutafanya nini wa ndugu zetu?
Akizungumza na gazeti la Mwananchi, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwelabuzu Ludigija alisema alishakwenda Kariakoo na kuzungumza na wafanyabiashara hao na kuwapa siku waondoke na kuiambia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iweke mabango maeneo hayo ambayo hayaruhusiwi kufanya biashara.